A fresh war of words has erupted between President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua, marking an escalation in their public fallout. Speaking in Vihiga and Bungoma counties, President Ruto dismissed Gachagua as incapable of leading following his impeachment and called out his criticism as excessive. Gachagua, however, fired back, daring the president to prepare for more revelations, accusing him of failing Kenyans. Apollo Kamau now reports.
President William Ruto's fallout with his former deputy Rigathi Gachagua hit fever pitch on Thursday after the tough-talking head of state, speaking in Busia and Bungoma counties, said enough is enough of his former deputy's incessant attacks.
Mnataka mtu atuuzie ukabila ati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana, na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye! Shughulikia hawa wakora wa pepo ya ukabila, pepo ya uchafu, pepo ya chuki na wale watu ya matusi. Hawashughulikie asiwashughulikie.
Gachagua, who spoke at DCP party headquarters, where he received former nominated Senator Millicent Omanga after defecting from UDA, fought back, telling the president to prepare for more sleepless nights and fresh revelations on his administration's performance.
Nimeona huyu Kasongo amekasirika sana. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye. Si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka kuwe kubwa, ikuwe kubwa asikize ground.
Alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret? Muli moyo.
President Ruto dismissed Gachagua's leadership quest, terming him incapable to lead following his impeachment, while Gachagua accused the president of diverting attention from the real challenges facing Kenyans.
My friend, don't try me. Tunaelewana? Huyo mtu alifukuzwa bunge. Si alifukuzwa bunge? Unanimous, alifukuzwa bunge. Na alifukuzwa bunge kwa sababu ya ukabila. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya wizi. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji. You have no business lecturing us in the Republic of Kenya.
Ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip.
Apul Kamau, TV47.